KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Kadus.
Ann. Ann. Huyu mtoto. Wewe Ann, hebu leta vijiko. Unafanya nini kwa jiko hadi saa hii? Ah. Siniambie bado uko kwa hiyo simu. Na by the way, Baba Ann. Baba Ann.
Yes.
Hey, nakuomba tu tafadhali tafadhali. Hebu ongea na huyu Cinderella wako. Hebu ongea na huyu Princess Sofia wako. Huyu mtoto tangu atoke shule, hebu leta simu. Unaona sasa huyu mtoto tangu atoke shule 5. Kazi ni simu kurukaruka huko nje. Simu kurukaruka huko nje. Hata homework hajafanya. Hebu ongea na yeye. Juu kwanza yeye ndio umemfunza kukua hivi kichwa ngumu. Shika chakula. Mtaniua hapa na pressure.
Mam, si nilikuambia ukitoka shule unakuja kwanza unafanya homework, alafu unaenda unacheza na your friends. Kwani what happened?
Ni vile dad, hatukupewa homework.
Ati hamkupewa homework?
Unamsikia? Hivyo ndo aliniambia pia.
Eh.
Hamkupewa homework aje?
Ticha wetu alituambia kama wazazi wanataka tupewangwe homework, mlipie.
Tulipie.
Eh.
Tulipie ndio mpewe homework.
Si ndio?
Ann. Hivyo ndio teacher alikwambia? Ah. Baba Ann, mimi naona hiyo shule wameanza ujinga.
Si tunalipa school fees. What do you mean ati tulipe ndio mkuwe mnafanya homework?
I wonder. Hatuwezi tumlipia homework na bado tunalipa shule school fees. Haki hiyo nayo haiwezi. Huyu mtoto tutamtoa hiyo shule.
Yeah, I think it's about time tumtoe kwa hiyo shule because I don't understand what is happening.
Hiyo nayo haiwezekani kabisa.
Ni kama kuna mtu anabisha kwa mlango.
Mimi sijasikia.
Si unasikia kuna mtu anabisha kwa mlango?
Acha niangalie pole.
We, ma'am, umeniambia ati ni mwalimu mgani huyo mwenye aliwaambia ati mkuwe mnalipa ndio mfanye homework?
Ah, we.
Ni Mr. Njoroge.
Mr. Njoroge, I am going to come to that
Eh.
Polisi kutoka Nyamasaria Police Station, weka mkono juu.
Officer.
Weka mkono juu.
Officers. Officer, ni nini inaendelea?
Nyamaza.
Baba Ann.
Afisa, ni nini mnatafuta?
Wewe wacha kuuliza maswali. Joginda ni huku kweli?
Ndio nashindwa. Kukai huku.
Ni nini mnatafuta afisa? Sina
Nyamaza.
Joginda, hebu take cover.
Sasa.
Wewe ingia huku.
Kwani afande mmogopa?
Wewe kuja huku, ingia huku ndani.
Roho juu.
Harakisha.
Hapa ndo tunafaa kuwa.
Ni huku. Wajambazi ndio huyu. Al-Qaeda. Wajambazi ndio mwizi.
Mr. Macharia. Mr. Macharia, yani unaleta polisi kwangu? Unaleta polisi kwa nyumba yangu?
Wewe unafaa ushikwe ulale ndani wewe. Wewe ni mwizi jambazi.
Mr. Kilonzo, ulikuwa dhani utaiba bairo yangu alafu nikuache tu hivyo, si ndio? You thought you will steal my biro and walk away with it like that. Tumekujia, lazima ulale ndani wewe.
Wewe mzee, ati bairo.
Leo tukiwa kwa staff room.
Yaani mwalimu, hao wanafunzi waliamua tu watajibungu maswali venye wanataka.
Kwani Madam Kihara this time umeandikiwa nini tena?
Ai, hebu imagine, niliwaambia wa highlight types of trade. Ya kwanza ameandika tu vizuri, barter trade. Ya pili, foreign trade. Ya tatu, import trade. Hey, sasa tu acha nikwambie maajabu tu ile maajabu. Ya nne, unajua alinipatia nini?
Kwani ameandika nini?
Ameniandikia ati pocket broker. Surely this is a joker.
Pocket broker.
This is not a serious student.
Hai we madam, kwani hujui pocket broker pia wewe? Ameandika pocket broker.
Hey.
I guess mwalimu huyu mwanafunzi yeye ama wazazi wake huwa wana trade online. Because Pocket Broker is a trading platform where people trade and make some extra income for themselves.
Huh?
Yeah.
Ai. Na kwani mbona sijawahi sikia kitu kama hiyo? Kwani nakuanga nyuma aje?
We mwalimu, shida yako unakuanga nyuma kama miguu ya punda. Wacha nikuje nikuonyeshe kwa simu yangu. Sasa let me show you. So madam, wacha nikuonyeshe ndio wache kuwa nyuma kama miguu ya punda. Sawa sawa.
Yes.
So the first thing you need to do is to visit the Pocket Broker site and register.
Yes.
Ukisha register, you just start trading within minutes. That is, you can start a trade in the up or down direction. An accessible interface will help you understand all the features in that platform. Alafu kuja ni mambo ya kumake profit, don't worry, you can make profit easily because there are over 130 assets that will help you earn profit in indices, stock, and 24/7 cryptocurrency. So the idea here, madam, is to trade the most profitable asset and get a return of up to 92% any time of the day.
And if I may ask, are there other ways that you can make profit?
Kuna njia mingi za kumake profit.
Kama?
Sasa let me explain. There are many ways of making profit, madam. Oh, pole madam, si nilikuwa nataka kuelezea mambo ya profit kama nimekushika ndio isink. Pole Madam Kihara. Pole Madam Kihara. So there are many ways of which you can make profit with. Sasa the first way is that you can make profit on your first closed transaction.
Yes.
Alafu, the good thing is that there are also amazing features. Amazing features like social trading app, a trading signal, indicators that are going to help you trade easily even if you are a beginner.
Oh, nice.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu hujaniambia.
Nini hiyo?
Which device can you use for this trading?
Ai, madam, it's very simple. You can trade in any device. Device yote unaweza tumia kutrade, ikuwe simu, ikuwe laptop, ikuwe yani boob top, yani device yote unaweza trade na device yoyote. Alafu ikuja mambo ya withdraw pesa yako. Imagine hakuna mambo ya kukata commission. Haukati commission. And the good thing is that there are multiple withdrawal options.
Wow. What I can do, I will surely register in order for me to start trading so that I can get extra income.
Unafaa ukuwe umeregister. Yaani wewe unaitanga wanafunzi register kwa class na hujaregister kwa Pocket Broker. You're supposed to register. And when you are going to register, remember to use the promo code name KADUSKO100 in order to get 100% bonus. That is, when you deposit $50, you're going to receive $100 and so on and so on. Unanipata? Kwani email na ringing wote ukiongelea mambo ya pesa?
It's okay.
Eh?
No problem. I will rush to class since I have a lesson. Then when I get back, you can
Yeah, yes, when you get back.
tell me more about the registration process.
Hai, madam, yani after telling you the registration process hata ungeacha kama umenipiga kamuschum. Kamuschum kakuniambia asanti. Madam, Madam Kihara. Wa Kihara. Akiu Madam Kihara huyu siku moja. Huyu Madam Kihara. Hiyo Kihara yake lazima ndaipitia. Juu madam si mbaya. Hata kama ameolewa si mbaya. Ha? Acha nifanye kazi yenye inaniweka kwa hii shule. Me do my job.
Not again. Not again. Isikuwa nimeibia silaha yangu ya kazi. Walimu wamenizoea. Silaha yangu ya kazi isikuwa nimeibia silaha. Mr. Kilonzo.
Niambie Mr. Macharia. Mbona unaangalia kalamu yangu hivyo?
Mr. Kilonzo, hiyo kalamu umeshika kwa mkono ni yangu. That's my red pen.
Hapana, hii ni kalamu yangu, ni venye tu labda inafanana na yako.
Kufanana kitu gani? Kalamu zitafanana aje? Kalamu ni mapacha zifanane? That's my red pen. Kwa hiyo sababu mimi walimu umenizoea. Kazi ni kunibia bairo zangu ndio nismark vitabu za wanafunzi, si ndio? Because that's my red pen. Hiyo ni bairo yangu.
Mr. Macharia, this is my pen. I bought it today. Umesikia?
I bought it today. Do bairo zangu. Don't tell me I don't know how my biro look like. Hiyo ni bairo yangu. Na isitaki nipatie bairo yangu ama tukosane na wewe vibaya sana.
So unataka kusema nimekuibia bairo?
Wewe ni mwizi wa bairo.
Bairo ya 10 bob.
Eh?
Bairo ya 10 bob. Mimi ni mtu wa kuiba bairo ya 10 bob.
Mr. Kilonzo,
Bairo, tunabishania bairo kitu ya 10 bob.
Can you afford a 10 shilling bairo? Can you give me my bairo?
Sikupati na hii bairo sio yako. Umesikia? Umesikia?
Nipatie bairo yangu ama tukosane na wewe. Utaki kunipatia ni bairo yangu?
Kwani utafanya?
Mr. Kilonzo, this is my red pen. Nipatie bairo yangu.
Fanya hivi. There is no need of arguing with you. Sawa?
Mr. Kilonzo. Ah, arguing with me is a waste of time, si ndio? Eh? Hiyo nguvu yote ulitumia ukiiba bairo yangu, si ndio? Mr. Kilonzo. Bakuli wewe. Yaani mwalimu ananiibia bairo alafu nikimrudisha anatoka anaenda. Mr. Kilonzo. Huyu mwalimu ataniona. Yaani niibia bairo hapa na ataniona. So imagine nilimwambia nirudishie bairo, akatoka hivyo kwa staff room nikimuita. Akaniacha kwa staff room nikiwa peke yangu nikimtetesha. Lazima nirudishe bairo yangu. Muangalie jangili.
Nyamaza. Wakikuja kuripoti police station, haukutuambia mambo ya bairo?
Nyaga mjinga.
Yaani karibu unakuja ndani ya sel. Eh? Nani baba yako hapa? Eh?
Eh, Joginda. Achana naye utaharibu kazi.
Wewe.
Achana naye. Eh, Joginda. Achana naye utaharibu kazi.
Huyu kijana ananikasirisha sana. Ah, anaweza kujua ndani ya sel.
Na huyu kijana na sio kijana bado familia yake haijakuja kumwangalia huku.
Hata nani anaweza kuja kuangalia mtu kama huyu?
Kijana mimi ameniboa sana. Mimi ningemvunja ni muue huko ndani.
Akasi wewe kuniita. Ah.
Na kesi ya huyu mama hukwenda kuangalia?
Ayo kesi.
Habari zenyu afande.
Mzuri sana.
Mko salama? Nilikuwa nataka twende mkashike mwizi. Mkashike terrorist Al-Qaeda. Nilikuwa nataka twende mkamshike.
Terrorist mgani huyo?
Eh? Ni my neighbor anaishi kwa ile ghorofa yenye naishi. Nimekuwa nikiishi naye lakini sikuwa najua ni mwizi. Nimejua leo.
Na wewe umejuaje ni terrorist?
Okay, nilikuwa nimeenda kuomba chumvi huko kwake. So nikibishabisha mlango akakosa kufungua, si nikaamua kuchungulia. Guess kenye niliona after kuchungulia.
Uliona nini kijana?
Nimeona mabunduki. Mabunduki zimepangwa hivi kwa ukuta. Unaona venye kwako unapanganga curtains? Ama venye unakanga zile medals za mapango fake fake kwa ukuta. Sasa kwake amepanga mabunduki. AK-47, bazooka, Korboshta, G3 hadi ile kifaru akilipua iko hapo kwa ukuta imekelewa hapo. Huo ni Al-Qaeda terrorist, hadi akona magurunedi.
Wewe kijana uko sure na vitu unaongea?
Eh?
Uko sure na vitu unaongea?
Afande nadhani naweza kuja huku usiku kuwadanganya. Eh? Nakuja hapa nikiema alafu unauliza kama niko sure. Yaani hamniamini? Sasa basi, wacheni mimi niende nikalale. Lakini msikie kitu mbaya imetendeka, mkisikia kuna watu wameuliwa na bunduki za nyasi halali, you are the one to be blamed. Juu mimi nimekuja nikaripoti, Mkakataa ku take action. Kwaherini.
Ah, kuja tuandike.
Ah, wewe afande, mnashikaje koti yangu?
Kuja tuandikishe hiyo B.
Niandikishe OB. Ah, kama basi mnataka niandikishe hiyo kesi tuendelee nayo, lazima mlete za macho. Lazima mtoe kitu.
Yaani hii kinyangariki naomba serikali ya macho.
Ndio nashindwa.
Lazima mlete za macho. Sikizeni hapo wakubwa. Hii kesi ni kubwa hata kaa nyinyi. Eh? Alafu imagine mkienda mshike terrorist venye kwa headline itaandikwa 2 police officer caught a terrorist. Just imagine. Alafu mpandishwe cheo. Kwa hivyo ndio maana nawaambia kama mnataka niwapeleke, mlete za macho. Leteni ka kitu.
Sasa afande, unaona je tumpatie ama?
Hebu mpatie ile 50 tulichukua kwa hivi.
Na 50 gani suti yangu ikae 50? Hata 1000.
Wewe chukua 50.
Abechukue yenye tuko nayo.
Acha basi mimi niende kulala.
Ah, ngoja. Si lazima tukosane.
Tunaweza ongea hii mambo.
Chukua tu hii tutakuongeza yenye imebaki. Tuambie. House number ni gani na ni wapi?
Kwa house number 49 Lupe Lupe na huko Kefefero Road.
29. Street inaitwaje?
Ulikuja police station ukatuambia oh, kuna mwizi anaishi plot yenye naishi, sijui ako na mabunduki amehang kwa ukuta, sijui nini. Alafu tunafika hapo umegeuza maneno, imeshakuwa mambo ya bairo.
Bunduki.
Kusema ukweli afande, niliwadanganya. Niliwadanganya ndio mnilete kwa hii nyumba tushike umwizi. Nilikuwa nataka tu niwalete kwa hii nyumba ndio tuweze kumshika. Because imagine alinibia bero yangu kwa staff room na sikuwa na bero ingine. Alafu akakataa nayo, kumaanisha huyu ni criminal. Anafaa shikwe, ni mwizi. So mimi nikaona the better way it will be to come to the police station, alafu ni find a way venye nitawaleta hadi huku. Juu ningewaambia amenibia bero mngekataa kuja. So nikasema niwalete tu huku alafu ndio muweze kumshika because huyu ni mwizi huyu. Eh? Sikuwa nataka nikuje peke yangu juu ningemvuruga, ningemuumiza. Hata staff room ni penye nilishikwa. Ni penye nilishikwa.
Yaani hii ngoroko imetutoa kutoka Nyamasaria police station kutuleta hapa kufuatilia mambo ya bairo.
Hii ni kesi ya bairo mkubwa kusema ukweli, eh? Lakini huyu ni mwizi, bado yeye ni mwizi. Anafaa shikwe mpeleke station akalale ndani. Jangili.
Wewe kijana na hiyo kichwa yako imejaa uji, utalala nao ndani. Unasikia hiyo ujinga utalala nao ndani.
Ai. Ati ujinga.
Umesikia?
Afande unasemaje niko na ujinga na nimekuleta kwa mwizi?
Ni leo.
Huyu ni terrorist wa kuiba bero za wenyewe. Yaani anaibianga walimu bero kwa staff room. Wacha nikwambie afande, unaona huyu? Sasa anaiba bairo. Lakini hebu angalia future. Ataenda hivi akuja kuwa mwizi mkubwa mwenye anaingia ndani ya bank anaiba mapesa. So better mumshike saa hii akiwa terrorist mdogo. Sawa sawa. Actually naona mnafaa mpigie backup. Pigieni KDF. Military wote wakuja shike inyang'au.
Nakwambia wewe mzee uko na ujinga sana. Wewe ndio tunakushika. Afande, mweke pingo.
Ai, afande, naekwa pingu ya nini?
Weka hii mkono hapa.
Tulia, weke pingo.
Wewe ndio
Hii mdomo
Acha kunishika.
unafaa afande, ngoja.
yako tamu utalala nao ndani.
Huyu ndiye anafaa kuwekwa pingu afande.
We.
Afande, ai ai.
Sijaweka pingo.
We.
Huyu ndiye anafaa kuwekwa pingu.
Weka mkono.
Ai, hapa si nimewaleta mumshike.
Tulia, mweke. Wewe ndio tunashika.
Afande, si ndio mnafaa mshike, si mimi.
Ni wewe.
Haya.
Na mzee, pole sana kwa kuja kusumbua ukiwa na familia yako.
Leta mkono.
Mnaniambia pole pole pole, unaniambia pole nini? Mnakuja hapa kwa nyumba yangu, you're disrupting me nikiwa na familia yangu, alafu mnaniambia pole.
Unaona ameanza vurugu?
Mnajiita utumishi kwa wote na nyinyi ndio mnatumika. Yaani mnakuja hapa hamjafanya investigation, hamjafanya nini? Mnakuja mnasema ati oh, sijui niko na bunduki, sijui niko na nini.
Pole mkubwa, pole mkubwa.
Mnafikiri hapa ni kwa Wanjigi, mnaingia tu mnafanya venye mnataka.
Sasa mbona unaleta mambo za state hapa?
Mambo ya state nini? Kama hamna kazi nyingine ya kufanya mtoke, tokeni kwa nyumba yangu.
Mshikeni, ameanza vurugu.
Ah, toka, tokeni kama hamna kazi nyingine ya kufanya mtoke.
Pole mzee. Pole mzee, tunatoka. Wewe.
Ah, toka.
Twende.
Toka, twende nje.
Ona afande.
Twende police station.
We, unataka tutumie nguvu?
Eh?
Unataka tutumie nguvu?
Afande, hakuna haja kutumia nguvu kunishika, eh? Hiyo nguvu tutumieni kukula hii chakula juu ishapikwa, sapa iko ready. Eh? Bibi ya Mr. Kilonzo, tuwekee sapa tunarua.
Wewe yako na mdomo tamu sana.
Mtoe nje.
Ona ai.
Twende.
Kai, Mr.
Toka.
Kilonzo, usikubali wanishike haki tafadhali. Tomorrow niko na lesson
Mzee.
Wewe uozee huko.
ya science. Consider the students. Haki siachi mchele.
Kama huna kichwa nzuri.
Siachi mchele haki.
Wewe. Wewe toa mikono hapo.
Mr. Kilonzo haki.
Toa mikono.
I'm your fellow, I'm your colleague.
Toka! Toka!
Mr. Siachi mchele.
Toka, nimesema utoke.
Siachi mchele haki.
Toka! Enda uozee huko.
Siachi mchele.
Ni nini mnaniambia? Unaambia nini? Sasa wewe nini unaniambia? What are you telling me? Kwenda huko. What are these people wananiambia nini? Wanakuja kutusumbua tukiwa when we having nini? Food here as a family. Kwa nyumba yangu saa hii. Saa hii ni saa ngapi? Familia zingine zimelala huko na mko hapa mnanipigia kelele. Useless nonsense. Rubbish. Can you imagine? Wewe. Ah, this is useless.
Dad, ni ukweli umemwibia bairo?
Mama, ni ukweli nilimuibia bairo, lakini bairo ni kitu kidogo. Yaani, bairo ni kitu ya kukuja hapa na polisi na guns na nini. Si umeona vitu wamekuja hapa fanya hapa hivi, wamekuja na maguns, wamekuja sijui nini nini. Wanakuja kusumbua, we are having dinner here as a family, alafu wanakuja wanafanya hiyo. Huyu sio mtu ako na kichwa mzuri. Si umeona? Si hata umeona.
Yaani dad, we ni mwizi wa bairo. Wazazi wengine huko wanang'ang'ana kuiba kwa bank na mashamba, na wewe unang'ang'ana kuibia walimu wenzako bairo. You're such a waste of a father.
Ann.
Ann. Ann. Mama.